Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na darasa yetu ya kutaja alkabair, na tumeshataja si chini ya alkabair 10 katika zile tulizungumza katika walwasaya al-ashra fi al-Quran, nasaha za Mola katika surati An'am na katika surati Isra, nasaha 10 zilizokuwa ndani mle tukazielezea, na kama tulivyosema kabair nyingi. Leo tutaizungumzia zaidi alkibr, kiburi na majivuno na maringo na kujiona, alkibr. Na alkibr ni kosa kubwa sana, bali tunaweza kusema ni kosa la mwanzo, dhambi ya mwanzo iliyomghadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa Iblis, hata kufukuzwa katika rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuto kubali kumsujudia Adam. Fastakbar, alitakabbar, na kwa hivyo Iblis turida min rahmatillah, amefukuzwa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa rajim, a'udhu billahi minash shaitani arrajim, na akatoka katika ufalme wa Mola wa mbinguni wa kukaa, akafukuzwa. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin. Kumbuka wakati Mola wako mlezi alipomwambia malaika, namuumba binadamu kutokana na udongo. Faidha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, napomfinyanga nikamtengeneza nikampulizia roho, faqa'u lahu sajidin, basi nyote mkae mumsujudie huyu ibni Adam, huyu Adam. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote kwa ujumla wao walimsujudia, illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Istakbar, ametakabbar, na ndo kiburi ndio tunachokizungumza leo. Illa Iblisa istakbara wa kana min alkafirin, akawa ni mwenye kukufuru. Qala ya Iblis, ewe Iblis, Mola anamuuliza. Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kinachokuzuia usimsujudie yule ambaye namuumba kwa mikono yangu? Astakbarta am kunta min al-alin, umetakabbar. Alkibr walulu, ulu kwa juu, wenzako wote kaona wako chini. Am kunta min al-alin, na maana takriban zinakurubiana, maana zinakurubiana. Astakbarta am kunta min al-alin, qala ana khairun minhu. Hili moja kati ya alama ya kumuona kwamba mtu huyu ana kiburi, anatakabar mbele ya wenziwe, akishajiona kwamba yeye bora kuliko wengine. Jambo hili litoke katika akili yako kabisa, katika tafikira zako kwamba mimi bora kuliko fulani, cancel katika ukumbuko wako katika kila jambo. Ukishatia tu kama mimi bora kuliko fulani, basi hapo aina ya kiburi imeshaingia katika moyo wako. Una ubora gani? Kwa kipimo gani unapima kiburi chako ulichokuwa nacho? Kipimo anacho Mwenyezi Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Aliyekuwa bora kwenu, mwenye heshima zaidi kwangu mimi, mwenye kumpenda zaidi kuliko wengine, yule mwenye kumcha mimi zaidi. Ucha Mungu ndio mizani ya kupimia ubora, na ucha Mungu mizani yake hakuna yote anayemiliki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Huna mizani ya kupimia ubora, kwa nini unajiboresha wewe mbele ya wengine? Ukiona jiona kwa sababu ya vile vitu ulivyokuwa navyo, ilmu, pesa, sura nzuri, nini, nasab, kabila, sijui nini, haya ndio yanakuvutia. La, wallahi, ubora una mambo mengi kuliko hayo. Hayo ni baadhi ya mambo, bali hayo ni kuwavutia watu kuwa na kutakabar. Ucha Mungu uliokuwa juu katika mambo yenye kupima uzuri wa mtu na ubora wa mtu. Kwa hivyo hapa utaona kwamba ile kusema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye huyo uliomuumba. Nini sababu? Mizani gani aliyotumia ya kupimia ubora wake? Mizani yake, khalaktani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokana na nini? Na moto, na yeye umeumba kutokana na udongo, na mimi moto bora kuliko udongo. Hiyo ndio akili ya Iblisi, ndio ikawa sababu ya kunini, ya kutakabbar. Qala fakhruj minha, toka upesi kutoka na eneo hili jema uliowekwa, nenda zako huko katika ardhi. Fakhruj minha fa innaka rajim, ondoka upesi hapa, kwa hakika wewe utakuwa miongoni waliobaidishwa, waliowekwa mbali na rehma za Mola. Rajim mubad an rahmatillah, amebaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wa inna alayka la'nati, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomhutubia Iblis, akaambia inna alayka la'nati ila yaumiddin, laana yangu itakufaa itakukamata mpaka siku ya malipo, siku ya hesabu. Hii dalili kubwa katika sura Sad aya 71 mpaka 78 yameelezea haya masala ya kibri ya nini ya Iblis, na kwamba ni dhambun adhim, ni dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu ametuhadharisha sana nayo, na mitume waliokuja wamehadharisha kaumu zao. Naam, lakini pia ameinua shan almutawadhiin, wenye kutawadha, wenye kuwa humble, wenye kuwa nini, kukimbia kibri. Naam. Kwa hivyo ukitizama hapa utaona sifa ya tawadhu ya kutokuwa na kibri ni sifa jalila, sifa nzuri sana ambayo imeambatana na mitume al-anbiya wal mursalina, imeambatana na as-salihina. Ndio Mwenyezi Mungu anawapenda hao, hao huwa wananeemeshwa Mwenyezi Mungu, ma an'ama Allahu alayhi min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin washuhada. Hawa ndio watu ambao wanapata neema za Mwenyezi Mungu kwa kutokuwa na kibri, kwa kuwa na watu mutawadhi, humble, watu nini wasopenda majivuno na maringo, na Mwenyezi Mungu huwakirimu watu hao. Kwa hivyo alkibr kama alivyosema katika hadithi ya Mtume ni batru alhaq wa ghamtu nnas, kuto kuifuata haki, kuipinga haki, kuto kujali na haki, na pia na kuwadharau watu na kuonea watu. Alkibri inatosha kwamba mtu kujiona yeye bora, ijab binafsihi, kwamba ni kibri kubwa hiyo ambayo ndio min alkabair. Kama akajiona yeye akbaru min ghairihi, yeye ni bora kuliko wengine. Wengine wamesema alkibri huwa alistidham alinsan, anavyojiadhimisha mwenyewe mtu nafsi yake, wa istihsan, na kujiona yeye ahsan min ghairihim, kwa kutokana na fadhila, baadhi ya tabia nzuri alizopewa akajitukuza kwa sababu hizo, kuwafanya kwamba ile kuwafanya watu wengine kama si chochote si lolote, atasghir, kuwasaghirisha, kuwafanya wadogo mbele yake. Hizi ni katika alama za kuonesha Kibri ya mtu. Katika baadhi ya mambo yaliyotajwa katika alama za kuonesha kibri na madhahiri yake, likuwa kubwa zaidi istikbaran an taati llah, kutakabbar juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, kudharau, kama si chochote si lolote, hii ni kufru. Hiyo ndiyo kufuru ya hali ya juu kabisa, na kutokumwabudu Mwenyezi Mungu, kutokutii watume, na ndio waliofanya wengi wasislimu. Wanaijua haki lakini wanaipinga kwa kuendekeza yale wanayopenda wao. Katika Qur'ani imetaja kupinda shingo au kichwa au kipaji au uso, la tusail khaddaka linnas, yani. Kwa hivyo kuweka kupinda kidogo kama kwamba huu mmoja anasema ni alama nyonge, lakini kama ilivyokuja katika sura Luqman kwamba ni katika jumla ya kibri, wala tusail khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, usiweke kama kichwa upande kuonesha kibri, wala usende kwa maringo na majivuno, pia ni katika alama za kuonesha kibri. Kwa hivyo kuwageuzia watu uso, kutokuwasikiliza vizuri na kujiona wewe si mtu wa kuweza kukupa nasaha au kukueleza jambo. Kwa hivyo ule kugeuza uso peke yake ni kuonesha aina kibri, kumdharau yule mtu anayekusemeza mbele yako, umemwona kama mpumbavu. Haya yote katika madhahiri ya kuonesha kibri. Kadhalika imetaja masala ya kufanya nguo refu mpaka kuburura, pia ni katika jumla ya kibri. Lakini ikiwa katika nia yako haipo hiyo jambo kwa ni kibri, basi inaweza kuwa si kibri. Lakini moja katika alama za kuonesha mtu mwenye kutakabbar na kujivuna, kuvaa nguo mpaka zinaburura. Na kadhalika istihza binnas, kuwafanyia watu istihza sana, kuwadharau sana, mtu unayempenda, mtu unayemwogopa, kama mzee wako, kama mwalimu wako, kama mtu ambaye bosi wako katika kazi, mtu yote alikuwa a'la daraja kuliko wewe, huwezi kuwafanyia mskhara, huwezi kuwafanyia istihza. Hawa watu, mtu alikuwa sawa na wewe au aliyekupita wewe, ikakufanya wewe uwe mnyenyekevu kwake, ikiwa wazee wako wawili, ikiwa mwalimu wako, ikiwa mtu aliyekuwa na elimu kuliko wewe, ikiwa bosi wako katika kazi, hawa watu wote maskhara hayawezi kufanyika kabisa, kwa sababu alama ya kibri mtu kuwa nayo na kuwadhalilisha wenzake, kuona si sawa na yeye, ile kuwafanya istihza, istihza binnas, maskhara kwa watu. Haya, kumsema mtu kufanya baadhi ya ishara, humaza walumaza, kuonesha kwa kidole. Kwa mambo mengi, kuna baadhi ya expressions za uso, unapomtazama mtu anazungumza na wewe, unaonesha kwamba wewe unatukuza yale anayosema na kumpa heshima yake, na uso wako unaweza kufanya expression yake ukaonyesha kwamba unamdharau na kumpuza, wala una haja naye. Uso tu namna unavyomtazama mtu anakujua huyu mtu nini, anaheshimu unayosema, anayaona muhimu unayosema. Na mwingine tazama anavyomdharau, tazama anavyomtizama vile, tazama alivyofanya mdomo wake vile, tazama alivyo. Haya yote katika jumla, Mwenyezi Mungu atujalie kwamba kuna baadhi ya mambo expressions za nyuso zinakuwa zinaleta maana chungu zima, na mtu mwenye heshima yake na kuweka heshima wenzake, uso wake siku zote utakuwa una bashasha, una usikivu wa kumsikiliza mwenye kusema, mtawadhi. Hawezi kuonesha alama yote ya kuonesha kama mimi nakudharau na maneno yako na dharau hana maana kwangu mie abadan. Kwa hivyo kuwafanya watu hakiri, ihtiqar nas, kuwafanya watu kama wapungufu, tanqis linnas. Yule ana weakness fulani, weakness fulani, unadhihirisha kwa watu na kuonesha kama kwa wale yule si chochote si lolote mbele yako. Wewe mkamilifu, jishughulishe na makosa yako uliokuwa nayo usiyoona.
Tafuta kioo weke mbele yako, jitizame, una upungufu gani? Au unataka watu wakwambie upungufu wako uonekane kwamba wewe adhali nas dhalili kuliko hao wengine unaona wewe dhalili. Kwa hivyo binadamu hajioni nafsi yake, lakini anapojitazama akajishughulisha na kujirekebisha mambo yake, kibri yote itamuondoka. Naam, kibri itamuondoka. Kwa hivyo kujifadhilisha mbele ya watu wengine, kupenda kuidhihirisha mambo yako wewe unayofanya ni bora, unaitafakhara nayo nasabu yako, asili yako, kabila lako, kazi yako, mali yako, cheo chako, haya yote yaliyokuwa nayo ni mambo ya kidunia, hayana haraka katika kupima ubora wa mtu au kutokuwa ni bora mbele ya watu abadan. Haya yote haya yaweke pembeni, imani ya mtu, takwa ya mtu, utulivu wake, taa, khashya. Haya ni mambo ambayo ndio ya kupima katika mizani, ambayo haya mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kupima. Kwa hivyo jiepushe na kunini na kudharau watu na kutakabali mbele ya watu, ikiwa kwa elimu yako, hata kwa ibada. Anajua mimi nafanya ibada sana, kwa hivyo mimi bora kuliko watu. Kuwa ni mtu mwenye kufanya tawadhu, humble, kutokuonesha ubora wako mbele ya watu, kuto kujifakhirisha. Mtu akae na watu wa kila aina, lakini mtu mwenye kibri akaona kuna baraza madhaifu, baraza maskini, baraza watu wasiokuwa na elimu, wala hata geuzi uso kwa tazama. Lakini yule ambaye mwenye tawadhu, baraza kama hizo ni kwake sawa sawa tu, sawa sawa na baraza wakubwa. Kwa hivyo katika masala ya kuwa kuondoa kibri, uwe hodari wa kukaa na watu wa kila aina, wa juu na wa chini, na wote wape heshima moja, wote wape nini? Heshima moja. Naam. Almutawadhi ni yule mtu ambaye anapenda kukaa, yujalisu maa alfuqara walmasakin, anapenda kukaa nao, akaitikia wito wao, nataka kitu fulani nisaidie, anasaidia. Wa ajaba da'watahu, wasaa fi hajati, na kainuka na kumsaidia na kwenda mbio katika kumtekelezea haja yake anayotaka wala hajioni kwamba yeye bora kuliko yeye. Huyu ndio mtu mtawadhi. Mtawadhi ni mtu anayependa kuwazuru wenziwe, hasa waliokuwa chini yake, kuonesha mapenzi yake juu yake yule mtu, kwamba hakuna matabaka baina yao. Anamzuru akiwa mgonjwa, akiwa hajamuona siku nyingi, anamtembelea, anawaalika, anakula pamoja nao, anakwenda huko pamoja nao. Lakini watu wengine, mimi ni walk na huyo mtu watu wanione, la, anatafuta njia, akikuona kwa mbali anageuza uso. Hii katika alama za kibri, na ni muhimu kunasihiana mambo haya, ili mtu kila akijiona anaingia upande ule kidogo akimbie mbio arejee katika tawadhu. Na Qurani zimekuja aya chungu zima zenye kuelezea kujiepusha na kibri. Umar ibn Abdul Aziz na yeye anakata roho katika kufa kwake, anaikumbuka aya hii, tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Akimkumbuka ikawa ndio sababu ya kumua mtoto wa Urwa, mtoto wa nani Zubair ibn al-Awam, kwa amri ya khalifa, na yeye siku zile alikuwa governor wa Madina, akamtia adabu na mwisho mpaka kwa sababu ya kifo ikawa ndio yeye. Katika visa anasema kwamba Urwa amemsamehe Umar kwa sababu anajua yeye katumwa na kwamba Umar ni mtu asipenda kibri wala asipenda uovu. Lakini unajua tena aliposhika Bani Umayya ufalme na utawala wao ambao ulitawaliwa kutoka mwaka 41 Hijri, aliposhika Muawiya ibn Abi Sufyan, Bani Umayya wakaendelea na ufalme wao, walikaa watu 14 Katika miaka 41 mpaka 132, miaka 91 ya makhalifa Bani Umayya, miaka 91 makhalifa 14, akiwemo ndani yake katika 90 Hijri huko Umar ibn Abdul Aziz ambaye ndiye alishika ukhalifa. Kidogo kajaribu kurejesha, kuondoa ile chuki baina Bani Umayya na Bani Abbas ali Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajaribu kuondoa kibri za Bani Umayya sana. Lakini kabla hapo walipokuwa gavana wa Madina alipo amri na mfalme, nafikiri Abdul Malik ibn Marwan, kwamba amtie adabu kwa sababu anasema sana dhidi ya Bani Umayya, anatukana Urwa ibn Zubair, akatiwa jela mpaka akafa jela au kauliwa kwa ajili ya adhabu alipata. Na siku zote alikuwa anaomba ya Rab, mambo mawili haya alikuwa akiomba Umar, moja kwamba jalie Urwa anisamehe kwa yale niliyofanya, kwa sababu taati al-khalifa ni muhimu, ni lazima yoyote kuanzia governor kumtii khalifa ni lazima, kwenda kinyume naye maanake tamarrud, na kwenda kinyume maanake ni kusababisha ugomvi na mtafaruko katika Uislamu. Afe mtu mmoja wawili kwa amri ya khalifa bora, lakini watu wakaa kitu kimoja. Ni jambo masala ya usalama wa kaumu nzima, umma mzima ni muhimu sana. Kwa hivyo nafidh ikiwa umepewa amri, siende kinyume, ibakie istiqrar na utulivu katika nini, katika jamii ya watu. Hivi ndivyo alivyofanya Umar. Anajiona kuwa ni mkosa, akaomba msamaha sana, akawa analia sana kwa kosa ile. Na la pili, akawa anakumbuka hii aya, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ile darul akhirah ya peponi, jannat za peponi Mwenyezi Mungu anasema tunaijalia, tunaifanya lilladhina, tuwape wale ambao la yuriduna uluwan, wasiopenda kibri na kutakabbar na kujifanya wao watu wa juu, fil ardhi, katika ardhi, wala fasadan, wala wale wenye kupenda kufanya fisadi na uharibifu katika ardhi. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Usiende kwa kupinda shingo wala kwenda kwa majivuno. Mwenyezi Mungu hapendi kwenye kutafakhar na kujivuna na kwenda kwa maringo. Waqsid fi mashyik, fi mashika, waqsid fi mashika, nenda kwa utulivu wa kiasi, sio haraka sana wala sio utaratibu sana. Qasd fi almashi, yani mwendo wa hishma wa tawadhu wa kutokuwa na kibri. Waqsid fi mashik waghdud min sautik, kupaisha sauti ni alama kubore, kuona kwamba sauti yako bora kuliko sauti wengine. Sema kwa mfano kwa kiasi na kiasi tu, kiasi ya kusikika. Waghdud min sautik. Kwa nini? Kwa sababu ina ankara al-aswat la sautu al-hamir, sauti zenye mbaya kabisa kuliko sauti nyinginezo ni sauti za punda. Kadhalika katika Qur'ani tukitaka kutizama masala ya kibri tunaona kwamba inna Qaruna, kisa katika sura al-Qasas, Mwenyezi Mungu atuambia hakika Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa katika kaumu ya Musa alayhi salam, lakini akawadhulumu, akafanya dhulma kubwa juu ya watu. Fabagha alaihim halafu kisha baadaye waatainahu min alkunuzi, Mwenyezi Mungu anasema tumempa mahazina mengi sana. Hata kuelezea wingi wa hazina sio kwa tani, ni mizani ya sasa, lakini mizani ya zamani kufahamika hizo hazina alizopewa na madhahabu yaliyojaa katika mastoo, ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, yale mafunguo tu ya mahazina yale basi yanafanya wanapinda wale watu walinzi wa mahazina yale waliokuwa madhubuti wazito wenye nguvu, basi wanapinda kwa funguo zilizokuwa nzito. Kefu funguo hali hizo, kefu hazina za kuwa ndani. Unaipata picha namna gani mali nyingi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hazina atainahu, na tumempa minal kunuzi, Katika kunuz, katika hazina nyingi tumempa. Ma inna mafatihahu, uzito wa funguo zikiwa zinapinda, ni migongo ya wenye nguvu inapinda kefu tena ya hayo yalikuwemo ndani huko ya hazina ndani ya mastoo. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, kaumu yake walipomwambia la tafrah. La tafrah sio sifurahi, imo katika furaha pia, lakini usijigambe, usijigambe. La tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi kabisa wenye kujigamba. Kwa hivyo ikiwa funguo zinawatopeza wale midude ya watu wa miraba mine, kefu sto ndani, bila shaka lazima ajigambe. Na nani ana mali kama hii? Hii nimepewa mimi ilmu yangu mwenyewe. Tizama kufuru yake ilipofika hadi wapi. Kwa hivyo takalika kwa mujibu alivyotakabbar na kujiona ali min al-uluwi, sio kwamba yeye yuko juu na watu wote chini, basi Mwenyezi Mungu kamdidimiza. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tumemdidimiza chini pamoja na nyumba yake, tumemdidimiza. Naam, Mwenyezi Mungu anasema ilahukum ilahun wahid, Mungu wenu ni mmoja. Ilahukum ilahu wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati, wale wasioamini akhira, qulubuhum munkira, nyoyo zao zinakataa. Wa hum mustakbirun, nao wakiwa wanatakabbar, nao wakiwa wanatakabbar. Inna Allaha la yuhibbu almustakbirin, innahu la yuhibbu almustakbirin, hapendi kabisa wenye kutakabbar. Mwenyezi Mungu amejalia jahannama mathwa lilmutakabbirin, ni bahala makazi yenye kutakabbar. Kwa hivyo hadithi za Mtume na Qur'ani zimekuja ayat mbalimbali za kuonesha kwamba atakabur ni sababu kubwa sana ya kumpeleka mtu motoni. Abdullah ibn Umar alikuwa anazungumza na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Umar ibn Khattab baada ya kueleza naye akakaa analia. Baada ya kuondoka, mtu mmoja akamuuliza, kitu gani chenye kukuliza ya Aba Abdurrahman? Akasema kumwambia huyu aliondoka hapa Abdullah ibn Amr, zaama annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema kwamba amemsikia Mtume akisema, man kana fi qalbihi mithqala habatin min khardal min kibr, akiwa katika moyo wake mtu ana chembe ndogo ya khardal ya kibr, basi kabahu Allahu liwajhihi fi nar, Mwenyezi Mungu anamtumbukiza katika moto. Katika hadithi nyingine pia Mtume sasa la yudkhilu janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, chembe ndogo ya dharra ya kibr haioni pepo mtu. Na ikiwa mtu amevaa nguo refu, nguo nzuri na viatu vyake vizuri, sio alama, inaweza kuwa ni kibri na inaweza kuwa si kibri, nia yake safi. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, si lazima iwe daima ni kibri, inaweza kuwa ni mtu basi anapenda kwa sababu Allah jamil yuhibbu aljamal. Lakini sio kila mwenye kuvaa uzuri ikawa tena naona mtu anavyotakabbar abadan. Naam, kibri ni kuikataa haki na kuonea watu na kuwadhulumu na kuona si chochote, bataru lhaqi wa ghamtu nnas. Naam, hadithi ya Mtume saa salam katika hadithi ile ya hadithi al-Qudsi, Allah azza jalla anasema ni alkibriyau ridai. Alkibriya, kiburi ni guo langu, walazamatu izari. Izari ni kama shuka na guo la juu kama za ihram zile, izar na rida inaitwa. Kwa hivyo izar ni shuka la chini, la juu rida. Alkibriya ridai walazamatu izari. Alkibriya, kibru, alazama wa utukufu ni hizi ni nguo zangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema nguo zangu hizi. Kwa hivyo yoyote anayejaribu kuninyang'anya vitu vyangu viwili nitamtumbukiza motoni. Faman naza'ani wahidan minhuma Anayejaribu kuvutana na mimi kutaka kunyang'anya moja katika hivi viwili, alkibriya wal azama, qadhaftuhu fi nar, nitamvurumisha kwenye moto. Na kuna lafdhi nyingine adhabtuhu, kuna lafdhi nyingine alqaituhu fi jahannam, kuna lafdhi nyingine adkhaltuhu jahannam, kuna lafdhi nyingine alqaituhu fi nar. Zote hizi zimetoka katika riwaya mbalimbali ya Sahih Muslim, Imam Ahmed, Abu Daud, Ibn Majah, Ibn Hibban na wengineo katika sahihi zao. Hadithi hii imekuja hadithi qudsi, namna gani Mwenyezi Mungu hapendi mtu kutakabbar, na kibri inampeleka mtu katika moto kabisa. Na hadithi nyingi hatuwezi kuzitaja zote kwa sababu ya wakati, lakini labda tuchukue baadhi ya hikma, maneno hikma. Anasema likulli shay'in matiya wa matiyatu alilm wa tawadhu, kila kitu kina alama zake za kuonyesha kwamba nini alama ya mtu ya ilmu ni kuwa mutawadhi, usipende, usiokuwa na majivuno na kibri. Na kama nasaha ya yule aliyemwambia mwenzie, ya bunayya tawadha lilhaqi takun aqal nnas, kuwa mutawadhi, usifanye kibri juu ya haki, utakuwa wewe mwenye akili kuliko watu wote. Ahabbu alkhalqi ila Allah almutawadhi'un, wenye kupendwa na Allah watu wenye kupenda tawadhu, wasiopenda kibri. Naam, anasema atawadhu alhaqiqi, ile haqiqi ya tawadhu nini? Huwa abu kulli alfadail, baba wa kila fadila, tawadhu alhaqiqi. Naam, na waliosema dha fakhraka, iweke pembeni fakhari zako ulizokuwa nazo, wahtut kibraka, naweka pia pembeni kibri yako, wadhkur qabraka, nakumbuka kaburi lako, fa inna alayhi mamaruk, ujue hapo ndio njia yako ya kupita, lazima upite. Nasaha nzuri. Naam, anasema pia thamara, matunda ya alqanaa, kukinai arraha, kupata ile raha. Wa thamaratu tawadhu almahabba. Nini matunda ya tawadhu? Ukiwa mtawadhi unapata mapenzi ya watu na hilo ni muhimu sana. Na idha suila sharif, mtu mwema akiulizwa tawadha, ujibu kwa heshima na adabu. Wa idha suila alwadhi' takabbar, ananiuliza mia, ajibu huyo anataka. Unaona hiyo sasa, huyo na alwadhi' mtu mwovu anakuwa hali kama hiyo. Naam, anatakabbar. Naam, anasema pia, anasema nini? Anasema nadnu min al'azama biqadari ma nadnu min atawadhu, tujishushe chini katika ule uadhimu, tusiufuatie sana, tujishushe chini kwa kadri ya tunaojishusha kutokana na tawadhu. Min alkibr, min atawadhu na al'azama, usiwe mwenye kupenda azama sana, wala usipindukie mipaka katika nini, katika tawadhu zaidi, uwe na kati na kati. Anasema man yatakallam duna tawadhu, mwenye kusema kwa jeuri jeuri na kibri, sayajidu su'ubatun fi ja'ali kalimatihi masmu'a, atapata tabu sana hata maneno yake yafike kwenye masikio ya watu, yani watu watampuuza, hatokaa wakamsikiliza. Naam, anasema atawadhu huwa الثقل الموازن للكبرياء، هو الثقل الموازن للكبرياء au athqal الموازن, ni nzito zaidi tawadhu kuliko kibri. Nasimama hapa inshallah kujua kwamba ashadu ulama tawadhuan aktharuhum ilman, kila anapokuwa mtawadhi zaidi Hamdharau yule, maana mtu mutakabiri yule ana kitu gani cha kunisomesha mimi, lakini mutawadhi atakwenda kwa kila mmoja, kwa anapata ilmu zaidi. Ashaddu alulama tawadhuan aktharuhum ilman. Na kama ilivyokuwa anasema almakan almunkhafidh, pahala pa chini kabisa akthar albuqa maa, ni pale ambapo penye kuwa na maji mengi zaidi. Naam, na tunamaliza kusema kwamba man lam yatawadha inda nafsihi, asifanye tawadhu katika nafsi yake, lam yartafi inda ghairi, hatoinuka kabisa akawa bora kwa mwingine kabisa. Ihtarim tuhtaram, jiheshimu watu watakuheshimu. Tasaddaq turzak, toa sadaka utaruzukiwa. Ibtasim tujar, uwe na tabassam utapata ajiri yake. Tawadha turfa, kuwa mutawadhi utainuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natosha bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.